Oye! Mimi namfahamu Chongolo kwa muda mrefu, kwa zaidi ya miaka 20, kwa zaidi ya miaka. Chongolo ameanzia ngazi ya chini kabisa ya chama chetu kama afisa wa chama. Hakuna nafasi kwenye chama chetu hajaishika. Ameanzia afisa wa kawaida. Mimi niko mjumbe wa kamati kuu, Chongolo anaingia vikao vya kamati kuu kama afisa wa chama. Kwa hiyo anakijua Chama cha Mapinduzi vizuri, anajua malengo ya Chama cha Mapinduzi vizuri, na ameshiriki kutekeleza malengo ya CCM kwa zaidi ya miaka 25. Kwa ujuzi na uzoefu wake ndani ya Chama cha Mapinduzi hatuna mashaka nao. Lakini vile vile uzoefu wake katika serikali, amekuwa mkuu wa wilaya, amekuwa mkuu wa mkoa, na kote alikokaa ameleta mabadiliko. Kote alikokaa ameleta mabadiliko. Amekuwa mtumishi wa watu asiyeyumba. Amekuwa akihangaikia matatizo ya watu wetu. Nataka niwaambieni, hata mimi nilipokuwa balozi wa Tanzania nje ya nchi yetu, matatizo ya watu wa Dar es Salaam waliokuwa wananiletea kwenye simu nilikuwa nampa yeye na alikuwa anayashughulikia. Hakuna tatizo nimewahi kumpa la wananchi, mwananchi wa kawaida, Chongolo hakuhangaika nalo. Mimi binafsi, mtu yoyote ambaye anaumizwa na matatizo ya watu wengine, huyo namuona ndio anayefaa kuwa kiongozi, na huyo ndiyo Chongolo. Akisikia tatizo la mtu mwingine linamgusa, linamuuma, anahangaika nalo. Nakumbuka siku moja nilimpa tatizo la mtu yuko kata moja inaitwa Mabwepande. Baada ya masaa mawili ananipigia simu ananiambia tayari niko Mabwepande, nimeshaonana na yule mtu. Eneo ambalo ni zaidi ya kilomita 10. Na mimi wakati huo nilikuwa balozi. Balozi huwezi kumtuma mkuu wa wilaya, unamuomba tu mkuu, naomba usaidie. Kwa hiyo nilimuomba mkuu, naomba usaidie. Lakini baada ya masaa mawili alikuwa amefika Mabwepande kushughulikia matatizo ya wananchi niliyomwambia. Hii ndio aina ya viongozi tunaowataka, wanaotumikia watu wetu kwa upendo, wanaohangaika na matatizo ya watu wetu. Kwa hiyo nawaombeni apate kura zote za ndio. Kura zote, kura zote za ndio. Wangapi watampa kura zote za ndio? Wangapi watampa kura zote za ndio? Na waombeni sana, tuna imani naye, tunaomba kura zote za ndio, na msikose kwenda kupiga kura. Tunakwenda kupiga kura za ndio, na naomba wote tukapige kura, wote tukapige. Asante sana.